Yes.
Mheshimiwa, mimi niko na swali moja tu la SHA.
Yes. Yeah.
Kwa sasa hivi baadhi ya watu ambao tumetembea nao vijijini tu, watu wanasema kwamba wanahangaika, japo nyinyi viongozi mnaambia watu wajisajili kwa SHA.
Yes. Yes.
Kwako wewe umepata malalamisha kwamba SHA haifanyi kazi kwa watu wengine, wako wamejisajili, wako up to date, but bado SHA haiwezi wasaidia.
Yes. Yes. Ya, nimepata hayo malalamishi. Hayo malalamishi yako kila mahali mpaka Nairobi. Na Nairobi ndio kwenye kuna systems. So unaweza imagine kama Nairobi systems kwenye ziko network mzuri, kompyuta ni mpya, up to date software, lakini bado wako na shida ya ku access SHA. Sasa je, sisi hapa mashinani hiyo SHA ndio tunaambia watu wajiandikishe, lakini tuko na matumaini kwamba Wizara ya Afya itarekebisha ama hiyo shirika la SHA itarekebisha haya maneno yenye yanaendelea kwamba mtu akienda akipata usaidizi hawezi kupata through pass, yani kifupi mtu hawezi kupata usaidizi wowote. Watu wengi wanatumia pesa zao, na unajua kama huku mashambani huku watu hawana fedha, tuko na ugumu, tuko na umaskini wa hali ya juu. Sasa watu wanateseka, tukienda hospitali hata hizi zetu za kama hiyo hospitali yetu ya Matungu, ukienda hapo utapata hakuna madawa, utapata hakuna vifaa za hao madaktari kutumia, hata gloves utapata hakuna, na ili hali mtu anaambiwa atoe pesa. So kuna shida, ingawaje tunaambia watu wajiandikishe, lakini tunaambia hivyo tukiwa na matumaini kwamba huko mbele itarekebishwa, lakini kwa saa hizi ni ukweli ni kwamba kuna shida, kwa sababu hata hapa kwenye nimeketi kwa hapa kwa nyumba niko na kesi kama 10 za watu ambao wanahitaji usaidizi wa fedha kwa sababu hospitali inadai pesa na SHA imekataa kufanya.
So don't you think you as leaders, you're burying your heads in the sand, telling people to register and that is working, and actually it's not working?
Yes.
Do you think that the government iliharakisha SHA as it is right now?
Yes. I am a positive mind. I believe it will work. It will work. You rather, ni afadhali saa zile itafanya kazi uwe kama umeregister kuliko saa zile wenzako wanapata hiyo manufaa inafanya kazi na wewe hujaregister anywhere. Na mimi nimesema hapa, kama kuna mtu yeyote wa Matungu ambaye hajaregister SHA, mimi sitampatia usaidizi wangu. Akikuja hapa kwamba kuna ugonjwa alafu nimuulize uliregister SHA, akiniambia hajaregister, siwezi msaidia. Kwa sababu wacha Wakenya wote wakuwe on record kwamba wamejisajili na serikali imeshindwa kutengeneza hiyo system, lakini wasi shy off, let us not shy off kutoka kwa mipango ya serikali. Serikali ikiwa imependekeza kwamba watu wajiandikishe, tunajua kwamba serikali iko na mpango, watu wajiandikishe kwa wingi, alafu sisi tusukume serikali kuhakikisha kwamba hii system inafanya kazi, watu wetu wafaidike.